Hello ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy I sorry baby. Bwana, leo kama kawaida nimekuandalia mastori map kutoka ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye social media kitu gani ambacho kimehappen. Bwana, hizo stories zote leo niko nazo hapa hapa ndani ya ENEWZ. Unaenda wapi sasa? Lakini bado naendelea kukukumbusha kucheza Tatu Mzuka kwa sababu ndio mpango mzima bwana. Kila siku watu wanajishindia mahela mengi kabisa, maisha yao yanabadilika kwa kucheza tu Tatu Mzuka, na ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapo, weka ile namba yako ya bahati ambayo inaweza ikawa ni 279 bila kuacha nafasi, andika EATV. Then ukimaliza hapo sasa, weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Then unaweza ukachill, relax, subiri kidogo, unaweza ukaleta SMS kama umeingia katika ile draw kubwa, au unaweza kujishindia kiasi fulani cha fedha. Ni kitu gani ambacho unasubiri? Bwana, Tatu Mzuka ukishinda, kumbuka pia Tanzania inashinda. Karibu sana kwenye ENEWZ. Mimi naitwa Suzy aka Suri Babe. Alright, lakini kati ya story ambazo leo niko nazo ndani ya ENEWZ ya bwana, mtu mzima Hanscana, director wa video za muziki nchini Tanzania, anasema Darassa anapambana na skendo. Ni skendo zipi hizo?
Nampongeza kuwa strong, kuto kusukumwa na upepo wa skendo.
Oh yes, lakini story nyingine bwana, mtu mzima Marioo, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, anasema hakuwa na ndoto za kuwa mwandishi wa nyimbo.
Mtu kama Dito ananifuata mimi ananiomba nimwandikie wimbo.
Hiyo story pia leo niko nayo ndani ya ENEWZ bwana. Sasa hivi ni time ya KKL kutoka katika mitandao, what's trending. Bado Dogo Janja bwana anazidi ku make headlines katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, baada tu ya jana usiku kuchora tattoo ambayo ameandika Irene Uwoya, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, hata mimi nikiwamo, ni kwamba kwa nini Dogo Janja amechora tattoo kwenye kwapa? Why? Ni nini tatizo Dogo Janja? Kwa nini usingechora mkononi? Kila mtu aweze kuiona hiyo tattoo, lakini kwenye kwapa mwenzangu mpaka unakuja kufukunywa kwenye kwapa na unakuta kuna tattoo. Dogo Janja sio issue. Lakini nikumbushe tu kwamba Irene Uwoya pia aliwahi kuchora tattoo ya Dogo Janja, ya jina la Dogo Janja, kama ameandika kwenye mgongo wake akaandika jina la Abdul. So Dogo Janja bado anaendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na nikwambie tu kwamba Dogo Janja ni mume halali kabisa wa msanii wa filamu nchini Tanzania Irene Uwoya. Oh yes, asante sana kwa kunipa time yako na kufuatilia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Yeah, umecheza Tatu Mzuka. Kama hujafanya hivyo, hakikisha sasa hivi uko unaangalia Story Town, unafanya hivyo bwana. Na leo tuko na mwongozaji wa video maarufu sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Hanscana. Na good news ni kwamba Hanscana bwana ameweza kuanzisha lebo yake au ameweza kusajili wasanii katika lebo yake ya Hanscana Brand. Hanscana ameweza kuzungumzia issue ya Darassa na skendo ambazo zinamkabili kwa sasa. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea na kwa nini Darassa ameweza kukaa kimya kwa muda mrefu bila kutoa ngoma? Check na Hanscana akiwa anafunguka.
Yeah, sasa hivi Hanscana Brand tunaitanua. Ilikuwa ni moja ya malengo yetu kuwa na recording label. So ni katika aims Hanscana Brand hiyo ilikuwa moja wapo. So ndo tumeanza nayo na tuna wasanii wengi tu zaidi ya 5 6, lakini wa kwanza kumintroduce ni Marioo.
Marioo ni msanii wako wa kwanza ambaye unamsimamia.
Ano, wapo wengine na yuko mwingine ila hatujampublish, yupo na ni A-list artist lakini hatujawahi kumpublish kama hivi ninavyopublish Marioo sasa hivi. Nadhani naye tutampublish next month. Ila yupo na anafanya kazi pale na ameshazifanya na zipo na mnamfahamu, lakini hatujampresent bado. Lakini Marioo ndo tumempresent kama wa kwanza. Darassa yupo mkwake.
Katika mziki, sanaa, mashabiki wanahoji kitu gani kinaendelea, mnakwama wapi?
Tunakuwa maji tena hapo.
Hatuoni ngoma mpya, hatuoni fujo zake mjini, hatuoni chochote kuhusiana na Darassa.
Sasa hapo swala la yeye kutokutoa nyimbo nadhani linamhusu yeye zaidi, sababu mimi ni director tu, ni muongozaji wa video. Actually kama let's say last year au labda miaka miwili iliyopita ni shoot video less ya Bob Junior, na Bob Junior hajatoa nyimbo mpaka leo. Sasa nikianza kuulizwa mbona fulani hatoi, fulani hatoi, fulani, mimi na shoot video za wasanii wengi, so siwezi kujua fulani kwa nini hatoi nyimbo. Akiniletea nyimbo kushoot, maana yake mimi kazi yangu tu ni kushoot, kuto kuitoa ama mipango yake kama msanii mimi inakuwa sihusiki nayo sana.
Unataka kutuambia hukuwahi kumsimamia Darasa kwenye swala lake la sanaa ya muziki?
Sikuwahi kuwa meneja wa Darasa.
Hukuwahi kuwa msemaji wa Darasa?
Na sikuwahi pia kuwa msemaji wa Darasa. Nilikuwa nimeshaikuwa director wa video za mziki wa Darasa, kama nilivyokuwa director wa video za mziki wa msanii Lese Jux, Mario, nani, whatever. Yeah.
Darasa ulikuwa unafanya naye kazi za video kama wasanii wengine, lakini sio kama management, lakini pia sio kama msanii wako.
Yeah.
Naweza tukawaambia mashabiki zetu sasa hivi kwamba Hanscana hahusiki na kusema kitu chochote kinachohusiana na msanii wa Darasa, bali alikuwa ni director wa video zake tu.
Yeah, tunaweza kusema sihusiki kuongea kitu chake kwa sababu Darasa ni brand. Unajua eh? Mimi sio msemaji wa brand ya Darasa, mimi ni rafiki wa Darasa, sio msemaji wa brand yake. So yeye kama ni brand, maana yake yeye ndo anabidi ajipresent, ajizungumzie yeye kama yeye. Kwa haitakuwa sahihi Hanscana kuzungumzia brand ya mtu mwingine, sababu ile brand yake yeye. Yeah.
Kama rafiki sasa mimi nakuhoji, tetesi zinazosema Darasa anatumia drugs mpaka madawa ya kulevya mpaka anashindwa kuendelea na mziki, wewe ambaye unaonana naye unaongea naye kama rafiki, unazizungumziaje na unamuona kweli ana hiyo hali?
Nadhani hizi skendo huja kumpanikisha mtu ili wapate kumsikia anasemaje. Sometime hivyo vitu vipo, kama tuongee hiki, tuongee hiki, tuongee ili ujibu tukusikie, yani kukupanikisha. Unajua unaweza kumpanikisha mtu hadi akafanya kitu ambacho kiko nje ya mipango yake, lakini nacho mshukuru Darasa, unachompongeza ni mtu fulani amekuwa very strong, amesimama kwenye mipango yake, amesimama kwenye kile anachokiamini, no matter how much watu wanampanikisha kwamba unatumia drugs, mara umepotea kwenye game, lakini ana mipango yake mikubwa zaidi hata hayo maneno ambayo yanaendelea, umeelewa? So nampongeza kuwa strong, kuto kusukumwa na upepo wa skendo. Yeah, so he is very strong. Yuko sawa, yuko fine, yuko ndani ya mipango yake. Sio tu eti usipotoa nyimbo ndo unatumia madawa. Umeelewa? Hiyo ni mipango yake yeye amepanga, let's say I need a break like for 1 year, labda I need a break for 2 months, 3 months or whatever. Nadhani atapokuwa tayari kutoa nyimbo ni atatoa, sababu mziki ni maisha yake na ndo kitu anachokitegemea. So haya maneno yote yanayotokea hapa ni kumpanikisha tu ili atoe nyimbo, au ni watu wamemisi sana sasa mpaka wako kwenye no out. Kwani wangapi ushasikia hadi amekufa fulani, kafa kafa nile kafa na yuko hai? So hizo ni njia tu za kumpanikisha mtu.
Tutegemee kumuona tena kwenye mziki?
Yeah, he there. Na ukitaka umuona you can go YouTube na ukamsearch ukamuona, he there is very strong, doing very fine.
And let me make one thing clear. Bra bra bra, staki kusikia. So simba so chui so mamba. Ngozi yangu inatosha kujigamba. Na sina maneno kwenye kanga. Kazi juu ya kazi yani bamba tu bamba.
Oh yes, na story nyingine ambayo leo tuko nayo ndani ya ENEWZ inamhusu msanii wa Bongo Flava na mwandishi hapa namzungumzia Marioo. The good news ni kwamba kama ulikuwa haufahamu bwana, sasa hivi Marioo anasimamiwa na Hanscana, ndio msanii wa kwanza kabisa kusainiwa katika ile lebo ya Hanscana brand. Lakini leo tumezungumza naye kwenye ENEWZ na kumuuliza je, bado ataendelea kuandikia wasanii nyimbo na je, ndoto ya uandishi wa nyimbo ilikuwa ni moja kati ya ndoto zake? So leo tuko naye kwenye ENEWZ.
Ni vitu vingi nimefanya, na watu walikuwa wanakubali ngoma zangu ziko studio. Kwa hiyo nikawa napata hasira. Watu kila mtu ananipromise vitu vingi, oh, mwaka siku fulani nitakutoa, siku fulani nitafanya hivi, siku fulani nitakufanyia video. Alafu hawafanyi. Kwa hiyo mimi nikahisi hiyo inaweza ikawa ni njia ambayo inaweza ikanisaidia mwenyewe, naweza nikajisaidia. Kwa hiyo ndio maana nikaanza kwenye uandishi, nikawaandikia ngoma. Ni kitu ambacho sawa sikuwa na ndoto nacho, lakini kimenisaidia, na kila siku nikiamka na uamkia uandishi wangu umenisaidia mpaka hapa sasa hivi nimepata nafasi nzuri, natoa kazi zangu, watu wanazipokea vizuri.
Ungepata management tangu mwanzo usingeuzia wasanii nyimbo zako?
Yeah, ningekuwa na management, ningekuwa na watu ambao wangeweza kunishika kwenye kipindi ambacho nilikuwa na kiu ya kuonekana, wangenionyesha, nisingeandika ngoma yote. Na sijauza mashairi, sema tu yeah, tumetunga nyimbo.
Ukatunga nyimbo.
Na zamani nilikuwa siuzi nyimbo. Zamani nilikuwa nafanya nyimbo, mtu anakuja anafanya, ni kwa sababu mimi pia nilikuwa napenda, nilikuwa natamani mtu kama Dito ananifuata mimi ananiomba nimwandikie wimbo. Nilikuwa naichukua kama fursa kwa sababu Dito ni mtu ambaye anafanya vizuri, mimi niko mdogo. Kwa hiyo kitu kikubwa, na naamini njia hiyo imenisaidia, mimi nawapenda sana wote.
Nyimbo ya Dito hukuiuza?
Sikuiuza. Kila ngoma naandika naangalia sasa hivi ni muda gani naandika na ni nani watu wanamchukuliaje. Kwa hiyo siwezi kutamani ngoma ya mtu mwingine ambaye nilimwandikia kipindi ambacho nilikuwa namwandikia yeye na anajua watu wanamchukuliaje na ni muda gani. Kwa hiyo sina ngoma ambayo naitamani ya mtu nilomwandikia ingekuwa yangu.
Yaloniumiza yakafanya mpaka nikaugua, yaloniliza yakafanya mpaka nikapungua.
Yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya cheche bwana. Manzese tunajua kuna marais wawili, kuna Nay wa Mitego pamoja na Madee Sneijder. Lakini bwana leo tumeingia mtaani na kuzungumza na raia. Je, marais hawa hasa hasa Madee anakaa mtaani kwake na anajua shida za wananchi wake ambazo wanakutana nazo, au unakuta rais anakaa Gongo la Mboto wakati nchi yake ni Manzese. Inaenda kweli? So leo mashabiki wamezungumza mtaani kwenye cheche.
Kweli tunakubali nyimbo zake, lakini kama wana akikubali nini, na wewe inabidi ufanye kitu yani ile wana akukubali kwamba kweli ni rais wa Manzese. Kama mimi naona hamfai yani.
Unavyojiita wewe ni rais wa sehemu fulani, lazima kunakuwa kuna mchango ambao tayari unakuwa umeweza kuutoa katika ile eneo fulani ambalo wewe unajiita wewe rais. Mi sijaona kwa sababu kitu chochote kile alichokifanya cha kimaendeleo hasa kwa vijana ambao wapo hapa hii Manzese. Kwa hiyo sidhani kama urais unamfaa.
Mshikaji wetu, mtu wa hapa, tunamfahamu kitambo, kaanza nyimbo zake kitambo, tunamkubali, lakini hamna kitu ambacho amefanya. Hamna kitu ambacho amefanya. Hajatengeneza chochote, labda tunaweza tukakaa tukamkumbuka tukasema kwamba jamaa kweli rais, kuna hichi na hichi amefanya, lakini hajafanya chochote.
Nataka nini? Mi kila kitu nacho, mabosi kasisi atupimwi kwa macho. Mshindo na upiga kushinda mambwiga, hakuna shida kama ligi la liga. Tucheze kidogo ngoma za vigogo, mihanyeni misando salamu ya kigogo, bokela shimbombo kwa bedi minjonjo, mguu kwa dirisha sio poa kidogo.
Alright, asante sana kwa kunipa time yako na kufuatilia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy guys, sorry baby. Kumbuka kwamba nimependezeshwa na Mazna Salon ambayo anapatikana pande za Mikocheni kwa Osama. Ukitaka muonekano fulani vi amazing mzuri, unapatikana sehemu moja tu ambapo ni Mazna Salon. Kumbuka kwamba ana huduma nyingi sana kwa ajili yako, massage, manicure, pedicure, kutengeneza nywele, kuweka rangi nywele kama ya kwangu, I'm looking good. Kila kitu anakifanya Mazna Salon. So, weekend yako, siku zako za kawaida, hakikisha unafika kwenye saluni yao, unapendeza na kupendeza kabisa kabisa kabisa. Lakini nikuendelee kukumbusha tu kucheza tatu mzuka kwa sababu ndio mpango mzima. Kumbuka kwamba sasa hivi ukishinda tatu mzuka unaweza ukamboost mama yako mzazi, kwa sababu hii wiki bwana, ni wiki ya siku ya mama duniani. So ni rahisi sana kucheza tatu mzuka. Pia kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapo, weka ile namba kwa bahati, inaweza ikawa ni 237 bila kuacha nafasi. Andika AITV, then weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Katikati hapo unaweza ukacheza buku mbili fresh. Ukimaliza chill, unaweza ukaleta SMS kwamba umeshajishindia kiasi fulani cha fedha au umeingia katika ile draw kubwa kabisa ambayo inachezeshwa siku ya Jumapili. Kumbuka sasa hivi ukishinda mkonjo wako utaweza kumboost mama yako. Okay? Asante sana kwa kunipa time yako. Picha zako za Hello 5 zinafuata sasa hivi. Mimi naitwa Suzy Kai, sorry baby, unaweza ukanifollow Instagram, natumia Susan Bernard TZ. I love you guys so so much. I'm looking good, right? Hello, ni Jenny Aje, karibu sana kwenye Hello 5 Minutes Suzy Kai baby. Huyu hapa anaitwa Famida Hussein na Amna Masud wa uwanja wa ndege Karakata, wanasema wanawapa hai dada zao Salma Masud na Aisha Juma, bila kumsahau Fatuma Hamis na kipenzi chao Shadia. Ujumbe, wanawapenda sana. Mwah. Huyu hapa ameanza kwa kusema Hello 5, anaitwa Mary, yuko na rafiki yake kipenzi kutoka Dar es Salaam pande za Moshi Bar. Anasema Hello 5 zake ziende kwa baba yake Fred Mchamungo, mama yake na pia kaka yake mmoja akiwa pande za Dar es Salaam. Oh yes, hapa anaitwa Kamel David, anamsalimia baba yake David na mama yake Anna na mama yake mdogo Anna wakiwa pande za Machame, anawapenda sana.